So my name is Winnie Cherono. My sign name is like that, Winnie. I live in Bomet. I play for the Nakuru team. Yes. So I feel this tournament inafaa kuwa every year. So before, kama when I was young, there were such tournaments. So I will be very happy seeing that such a tournament every year. It will be very better. I wish that the government could support us, but now, for example, even right now, we don't have any funding. Ni sisi wenyewe tunajisimamia. Right now we are just suffering fare, and sisi tumejilipia food, sisi tunajinunulia maji, everything. We just ask for support. And also sasa hata for example shoes hatuna, the attires zingine tunaomba. Unapata mwingine ako na game, mwenye unaomba pia ako na game, so itakuwa tricky. And I just advise them wa improve, tutapatana nationals. And you can just join any team.
Kwa majina naitwa Hassan Hussein, mi ndio coach wa Deaf Flamingos Ladies. I've been a volunteer for the last 3 years. Leo tumekuwa privileged kuhost national first leg clinic kind of tournament. It normally happens every year in two legs. Inafanyika first leg either Nakuru ama Western, Kakamega, and then always second leg tunafanyiaga Nairobi tupate champion for the national event. Tukianza hii series we had only four teams. This year at least tumeongezeka kidogo. This is the third year. This every year naona kuna timu moja inaongezeka. This time kumeongezeka timu moja. So we have six teams for this series for this year. We have team from CC Flamingo, the host. We have team from Western Kakamega, inaitwa West Sugar. We have a team from Nairobi, inaitwa Kids. We have a team from Kajiado, inaitwa Lioness. We have a team from Machakos, inaitwa Panthers, and also we have another team from Nairobi, inaitwa The Lions. So lengo kubwa ya kufanya tournament kama hii in series kind of clinic ni bado tunafanya ile kitu inaitwa kwa uhamasisho. We are still making awareness to at least reach the community at large, kuambia pia deaf wako na skills, wako na talent, wanaweza cheza football. So we have both men and women, but mostly mimi niko upande ya ladies na I'm also the national team kama coach on voluntary basis. Tumekuwa na six teams, tumekuwa na two pools. Pool moja imechezea Kamukunji playing ground, tumekuwa na timu moja hapa Afrasi, and then we'll proceed in the month of August to Nairobi for a second leg. Hiyo ndo national second leg event, na tutamalizia hapo tupate pia champion wa second leg of which atakuwa champion national. Bado tunafanya kitu inaitwa kwa sensitization ama awareness. Mostly ijajulikana sana mambo ya deaf football, ijajulikana sana, and the ministry is aware, the ministry from the national. Naweza sema, sisema tupate support kutoka kwa government, but when it comes to national events, kama sasa team ikitravel outside the country, like last time ilienda Deaf Olympics, government ilisupport fully, but sasa tukiwa kwa hizi league zetu za kawaida ama clinics, tournament selection, government haichip in, of which inafaa kukua sasa county governments hapo ndo inafaa kuingilia kusaidia. So I'm urging all those county governments enye team imejitolea, imejitokezea kwao, team ya deaf, either ikuwe ya ladies ama ya men, waipe full support.